Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika dua inayosema dua rafu qaidi dhalimin wa hilakihim, dua ya kuondosha vitimbi vya watu madhalim na kuwaangamiza watu madhalim, wa ghairi dhalika, na wasiokuwa hao. Dua hii ukisoma ndugu yangu Muislam, basi wale mahasidi wote, madhalimu wote, watu wanaokufanyia vitimbi wote, vitimbi ambavyo ni vibaya vinakudhuru, basi ukisoma dua hii, basi vile vitimbi vyao utaviondosha na wao utawaangamiza kabisa kwa majini mashaitani. Ukisoma dua hii, madhalimu wote ambao wanakufanyia vitendo vibaya, vitendo vichafu, basi utakaposoma dua hii, basi wote utawaangamiza majini na mashaitani na wanga usiku wanaokusumbua. Basi ukisoma dua hii tu, Allah anasema utawaangamiza wote. Dua urafu qaidi dhalimin, dua ya kuondosha vitimbi vya watu madhalim, wa hilakihim, na kuwaangamiza, wa ghairi dhalika, na wasiokuwa hao. Anasema yuqra'u kulla yawmin thalatha marrat, dua hii utaisoma kila siku mara tatu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Jipangie, tenga muda wako, halafu isome dua hii mara tatu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaitani wote, wanga wote, wachawi wote na watu wote wanaokufanya vitimbi, basi vitimbi vyao havitokudhuru wewe kitu chochote, isipokuwa wao wataangamia. Yuqra'u kulla yawmin thalatha marrat, dua hii utaisoma kila siku mara tatu, ukisoma asubuhi, ukisoma mchana, ukisoma usiku, ni wewe mwenyewe tu. Ukisoma mara tatu, alafu tia nia, ya Rabbi, nasoma dua hii kwa ajili ya kitu kadha kadha kadha, kuangamiza madhalim, kuangamiza watu wabaya, kuangamiza mashaitani. Ukisoma dua hii mara tatu kwa siku, wallahi wa billahi wa tallahi, mashaitani wote utawaangamiza. Na dua hii ni ndefu kabisa, inaanza hapa, inaanza hapa, inakuja huku kote, alafu inamalizikia hapa. Dua hii ni ndefu kabisa, inaanza huku na mpaka huku. Kwa hiyo inataka uache muda kabisa, ndugu yangu Muislamu, ili kuangamiza watu wabaya wanaokudhuru na wanaokufanyia ubaya. Ukisoma mara tatu kwa siku, wakati wowote, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisomo hichi utawaangamiza mashetani. Ni kisomo kikubwa, lakini kama unataka sasa, basi sio kisomo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dua hii inaangamiza watu wabaya, inaangamiza mashetani, inaangamiza maibilisi, inaangamiza watu wanaokufanyia vitimbi wakati wa usiku na wakati wa mchana. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wataangamia wote kabisa. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hizi dua zetu ambazo tunazisoma, na kama nilivyosema, hizi dua siwezi kuzisoma hapa kwa sababu ni ndefu. Nitakuwa natoa maelekezo tu kama haya, ili wewe mwenye kitabu uwe unajua kwamba dua hii inakusudia kitu fulani, dua hii inakusudia kitu fulani, dua hii inakusudia kitu fulani. Nikisema nianze kuzisoma mwanzo mwisho hapa, video itakuwa ni ndefu kabisa, lakini mimi nakupa maelekezo kichwa cha habari kama hii, ukisoma unapata hivi. Na ndio maana nikasema kanunue hichi kitabu ili wewe upate faida nyingi sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.